Hii ni Mtoro TV.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من حبيبه وخليله، إنه أدى الأمانة ونصر الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه. صلى الله على نبينا محمد وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى. عباد الله، أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله جل في علاه. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza kabisa ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lianna taqwa hiya sababu najah, ucha Mungu ndiyo sababu ya kufanikiwa hapa duniani na kesho akhira. Ima kinyume cha hivyo, kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo sababu ya kupata hasara hapa duniani na kesho akhira. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, inna lilmuttaqina mafaza. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatunukulia katika Qur'ani tukufu, hakika wacha Mungu ndiyo wenye kufanikiwa. Bila ya kuwa na ucha Mungu hatuwezi kufanikiwa hapa duniani na kesho akhira. Ndugu zanguni wa Kiislamu, tukiwa katika mwezi wa Dhulqaada, mwezi ambao katika ile miezi mitatu mitukufu, mwezi huu wa Dhulqaada ndio mwezi wa kwanza ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam, mfasirina mkubwa wa Qur'an, baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema minha arba'atun hurum, katika hiyo miezi 12 kuna miezi minne mitukufu. Mtume akaitafsiri miezi mitukufu minne, thalathun mutawaliyat, mitatu ni yenye kufuatana, akikusudia mwezi huu wa Dhulqaada na mwezi wa Dhulhijja na mwezi wa Muharram, na mwezi mmoja wenyewe upo katikati ya Shaaban na Jumada Thani, akikusudia mwezi wa Rajab. Miezi hii minne mitukufu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametoa agizo katika Qur'an, fala tadhlimuhunna anfusakum, msije mkathubutu kuzidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo minne mitukufu. Ni kwa nini Allah ametoa agizo hili na ni kwa sababu gani ametoa agizo hili kwamba msije mkathubutu kuzidhulumu nafsi zenu? Ina maana kutuonyesha miezi mingine mtu anaruhusiwa? La, hapana, miezi mingine haruhusiwi, bali miezi hii minne mitukufu anatakiwa mtu kujitathmini kwa hali ya juu. Ukitazama mwezi wa Dhulqaada ni mwezi ambao nyuma yake tumetoka katika Shawwal. Kabla ya Shawwal tulikuwa katika mwezi wa Ramadhani. Tuna hakika kabisa somo tulilolipata katika mwezi wa Ramadhani limetupa uchamungu wa hali ya juu. Matajiri walikuwa wanyenyekevu, wanawachuoni walitoa ilmu zao, maskini wakajishusha, mayatima wakakumbukwa. Ilipofika Shawwal watu wakaghafilika. Inapoingia Dhulqaada, Allah anatukumbusha fala tadhlimuhunna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu Khutba yetu ya leo itazungumzia Uislamu ni mipango. Bila ya kuwa na mipango hatuwezi kwenda mbele. Na ndiyo maisha aliyoishi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ndiyo utaratibu aliyokuwa nao Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani tukufu na katika vitabu vyake vinne, Taurat, Injil, Zabur pamoja na Furqan. Ukitazama vitabu hivi vyote utaviona vimeletwa kimipango. Tokea dunia aweze kuiumba Allah subhanahu wa ta'ala, akawaumba viumbe wote. Ilipofika siku ya Ijumaa, fihi khuliqa Adam, aliumbwa Adam. Utaweza kuelewa hata uumbaji wake Allah subhanahu wa ta'ala aliumba kimipango. Na ukitaka kujua Allah alienda kimpango maalum, aliwatanguliza wanyama, walitangulia wadudu, miti ikatangulia, malaika na majini wakatangulia, ili Allah athibitishe mpango wake unakwenda vipi. Akamuumba Adam. Alipomuumba Adam alayhi salatu wassalam, akawaambia malaika, mimi nimeumba hiki kiumbe ambacho naamini nyinyi mtastaajabu kwa kiumbe hiki, lakini nataka nikuhakikishieni nimeumba kiumbe kilichokuwa bora. Malaika kwa muona wao walibisha mpango huo wa Allah subhanahu wa ta'ala, wakamwambia ya Rabbi, atajalu man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Unataka kuleta kiumbe ambacho kinafanya ufisadi katika ardhi, kitafanya uharibifu katika ardhi, kitakuwa si wewe ya Rabbi. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka, sisi malaika wako tunakutakasa, tunakutukuza, tunakutaja. La yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun, hawana sifa ya kukataa amri ya Mungu, hawana sifa ya kukaidi agizo la Mungu, na wanafanya lile ambalo Mungu amewaamrisha. Allah akawaambia, inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi ninajua yale ambayo hamuyajui. Mkitaka muone kwamba mpango wangu ni mzuri, Allah akawaonyesha tu kwamba nina utaratibu ambao kila mwanadamu akiishi duniani kwa mpango huo hakuna jambo lake litakalofeli. Wa'allama Adama al-asmaa kullaha thumma aradahum ala al-malaika thumma qala ambiuni biasma'i haula'i in kuntum sadiqin. Angalia mpango wa Allah. Allah alimfundisha Adam, allama Adam al-asmaa kullaha, Adamu alifundishwa majina ya vitu vyote. Thumma aradahum ala almalaika, kisha akapuuza kwa malaika. Hawakufundishwa malaika, pamoja na kuwa wanamsabihi Allah, wanamtukuza Allah. Thumma aradahum ala almalaika, swali likaja, faqala ambiuni biasma'i haulai, nielezeni majina ya hivi vitu. Walishindwa kutaja majina. Mwisho wa siku wakasalenda, wakaambiwa usjudu li Adama, msujudieni mwanadamu, msujudieni Adam kwa sijida ya ishma. Walimsujudia Adam pale, walikiri kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameumba kiumbe kilichokuwa bora. Walaqad karramna bani Adama, ama kwa hakika tumemtukuza mwanadamu, yeye ndo akawa mfalme katika hii dunia, yeye ndo akawa mtawala. Lakini mpango huu alioutengeneza Allah subhanahu wa ta'ala, mwanadamu amekuja kuuharibu mwenyewe. Ndugu yangu Muislamu, Uislamu ni mipango. Ikiwa mpango ulikuwa hivi, malaika wenyewe walishindwa kutaja majina, mpango wangu na wakwako ukoje? Turudi katika mpango wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mpango wa mtume ulikuwaje? Mtume alikuwa na mpango. Kwanza mpango ulianza kwa Allah. Taurati ilianza kumueleza mtume, hata mtume bado hajaja. Mayahudi wenyewe Wao ndo walikuwa wakimtaja Muhammad, hata Muhammad wenyewe hajaja. Watu walianza kusikia sifa za Mtume Muhammad, hata Muhammad mwenyewe hajaja. Mayahudi hawamjui Muhammad, hawajamuona Muhammad, lakini wanaeleza habari za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu ni mpango aliyoutengeneza Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba kuna kiumbe atakuja duniani atakayeitwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mayahudi wakaja kukanusha mpango aliyoupanga Allah alipokuja Muhammad, sababu katoka katika kabila la Kiquraish, ni Mwarabu. Mayahudi walitaka wamzae wao Muhammad. Hapa sasa ikawa husda, wakakubali kukanusha mpaka maelezo walioyatoa mwanzoni. Na ndio katika Suratul Bayina Allah anatuambia katika Quran, lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayina. Hawakuwa, lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitab, hawa ahlul kitab Mayahudi na Manasara hawakuwa ni wenye kumkufuru Allah, walisema maneno mazuri hawa. Walmushirikina kadhalika, na washirikina walikiri kwamba atakuja Muhammad. Hatta taatiyahumul bayina, mpaka alipowajia wao kiuwazi. Nani huyo? Rasulun min Allahi yatlu suhufan mutahhara, mtume kutoka kwa Mungu aliyewasomea wao maneno yaliyotakasika. Hapo sasa ndio wakakufuru, wakapinga ule mpango wa Allah. Lakini Muhammad ameshakuja, wakampiga vita Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamfanyia vihoja hawa washirikina ninaokuambia, akiwemo Abu Lahabi. Siku aliyozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abu Lahabi alimtoa mtumwa wake huru kwa sababu ya kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini nataka nikwambie, alikuwa hajui kwamba huyu ndio atakayekuwa mtume. Alikuwa anajua ni mtoto tu wa ndugu yangu. Alipokuja kujua kwamba huyu sasa ndiye mtume, anatangaza Mungu mmoja, Abu Lahabi ndo akawa mpinzani wake mkubwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Allah amepanga mpango wake, utakuwa haui. Maka wakatengeneza utaratibu wenye kuvuruga mpango, lakini Allah mpango wake anahakikisha, mtake msitake utakuwa. Lakini yote kutupa somo Waislamu, mkiwa na Uislamu wa mipango, hata watu wengine wasimame vipi pembeni, hawawezi kuharibu mipango yenu. Lazima Uislamu utaimarika. Lakini ikiwa mnalala hamuna mipango, hamna ndoto za aina yoyote, Uislamu wenu hauwezi kufika kokote. Badali yake Uislamu utabaki kuwa dini ya Mungu, bali nyinyi maisha yenu yataharibika. Hili ndio somo analotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume walimpinga, walisimama watu barabarani, wakiwemo kina Abu Jahal, kina Umayya ibn Khalaf, kina Walid ibn al-Mughira. Hawa mabwana walisimama barabarani kuwazuia watu kwamba kuna mtu anaitwa Muhammad, msimsikilize neno lake lolote lile. Lakini ajabu ya Rahmani, Mungu ameshaweka mpango wake. Wakisema msimsikilize lolote, watu wanajiuliza, hivi huyu Muhammad si tunaambiwa ni yatima? Mbona ni kijana mdogo tu? Alafu hawa mabwana wakubwa wenye mali, hawa ndio watukufu hapa Maka, wanaacha kufanya kazi zao, wanatuzuia sisi tu tusende kwa Muhammad. Bila shaka huyu Muhammad ana jambo. Wao walifikiri wanawazuia watu, kumbe ndo wanawaelekeza watu kwenda kwa Bwana Mtume Muhammad. Ndio kama leo dunia nzima ikisema iwe tayari kuzuia duniani adhana zisisikike, ndio kwanza watawaita watu waje wajiulize kwa nini wazuie adhana zisisikike. Yani jambo lolote la Uislamu, mtu yoyote akisimama kulipinga, halipingi mtu huyo, ndio kwanza anawaita watu. Hata wewe ukiwa katika dini ya Uislamu ukiamini labda kuna vikwazo unavipata, hivyo si vikwazo bali ni kheri kwako. Haya ndiyo maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali sisi Waislamu tunatakiwa tuwe na mpango, pamoja na shida zote alizozipata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini Mtume alikuwa na mipango. Aliwakimbia Maka kwa kujificha, alitoka Maka taratibu.
Alitoka Maka tena usiku, anajificha mtume wa Mungu. Aliwaacha Maka, lakini alitengeneza mpango. Hapa ndio tuwe makini. Kabla mtume yuko Maka, ameshapewa utume. Ulikuja ugeni kwanza wa watu sita kutoka Madina. Mtume akaambiwa kuna watu wametoka Madina wamekuja hapa. Kipindi hiko Madina inaitwa Yathriba. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatafuta wale vijana sita, akawabembeleza, e bwana, kuna hili nimekuja nalo la Uislamu, sera zake ni 1, 2, 3. Wale mabwana hawakuja kwa ajili ya mtume. Tazama mipango ya mtume hii. Waliponasa kwa maneno ya mtume, akasema sisi tumekubali maneno yako yametuvuta, tunaingia katika Uislamu. Mtume akawaomba, na kuombeni, mimi siwezi kufika huko, ila na kuombeni fikisheni basi huu ujumbe. Wale mabwana walipofika katika mji wa Madina, wakaanza kusambaza sera za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad anatajwa Madina, hata kufika hajafika. Huu ni mpango wa Bwana Mtume Muhammad. Wewe leo unawezekana ukawa hai, upo, hakuna anayekutajia dini yako kwa sababu umekaa kimya, huna mpango. Hii ndio siri tuliyokuwa nayo na ndio udhaifu tuliokuwa nao Waislamu wengi ndani ya maisha yetu. Anaweza akatajwa mchezaji wa mpira ndani ya nyumba yako na mtoto akasisimka ametajwa mchezaji wa mpira. Zinaweza zikapigwa nyimbo za Bongo Flava, mtoto akajua kuitikia nyimbo za Bongo Flava. Ni mpango umeuandaa mzazi, lakini linaweza likataja jina la Mtume Muhammad, mzazi na mtoto hawawezi kusema sallallahu alayhi wasallam. Na bahati mbaya kuna uwezekano mzazi mwenyewe, kwa sababu hakuna mpango kwenye hiyo nyumba, mzazi mwenyewe hajui Mtume Muhammad kazaliwa lini, hajui Muhammad amekaa Maka miaka mingapi, hajui Madina amekaa miaka mingapi. Lakini Allah alikuwa na mpango, na ndio maana ukiangalia Maka, Mtume amekaa miaka 13, zimeteremka sura za Maka 86. 86. Mtume yuko pale Maka. Alipofika Madina, sura zile 86 zote zilikuwa zinazungumzia imani, kuwajaza watu imani. Ni mpango huu. Alipofika Madina, Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema zilizobaki sasa hizi 28 ni sheria tu ndio zinateremka Madina. Washashiba imani. Unafikiri kama Allah asingelikuwa na mpango, Qur'ani ni ya kwake, viumbe ni wa kwake, kwa nini asingeteremsha zile za Madina ziteremke Maka? Si mahala pake, lakini alikuwa na mpango. Tunawezekano tunajua, lakini mipango yetu ni ipi ili tufanikiwe, ili Uislamu wetu upate nuru katika taifa? Mipango yetu ni ipi? Na mipango inaanzia katika nyumba. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatengeneza mpango kazi. Watu sita wakaenda. Walipoenda watu sita, walirudi watu karibia 72. Hawa sasa walikuja maalum kuja kumuona Bwana Mtume Muhammad. Sikwambii labda ilipita miaka kadhaa, ni mwaka na mwaka tu. Wamekuja 76, 72. Walipokuja 72 Madina, wao rasmi wamekuja kwa Bwana Mtume Muhammad. Mpango wa pili, Mtume akamwambia mnasemaje? Kwanza tuweke mkataba, alla yushrikna billahi shay'a wala yasriqna wala yaznina wala yaktulna auladahunna wala yaatina bibuhtanin. Sitaki watu wenye kuongea uzushi, nahitaji watu ambao wamesafika miili yao, wamesafika imani zao, wamesafika na madhambi yao, wamesafika na maneno yao. Hao ndio mnaowahitaji. Mko tayari kuweka mkataba? Masala ya mkataba alianzisha Bwana Mtume Muhammad. Leo wamechukua wazungu, kwa sababu Mtume alikuwa na mpango. Wale mabwana wakakubali. Akasema sasa nawapa kazi ya pili. Wenzenu wamefanikiwa, ndio maana nyinyi mmekuja. Kazi ninayowapa, kwanza nahitaji nikija mji wa Madina muweze kuninusuru. Mko tayari? Wakasema tuko tayari. Akasema nendeni. Waliporudi wale mabwana, walihakikisha katika mji wa Madina hakuna nyumba ambayo hataji Bwana Mtume Muhammad. Mtume hajafika Madina, lakini mpango anaoufanya yuko Maka. Maka hata msikiti hakuna. Ule msikiti ilikuwa katika Al-Kaaba kuna masanamu tu, ibada za kishirikina zinafanyika. Watu walikuwa wakizunguka Al-Kaaba wakiwa uchi.
Mtu alikuwa na jambo lake la umbea, halisemi nyumbani kwake, anaenda kwenye Al-Kaaba ndo anafikiri ndo mahala pazuri pa kulisemea. Lakini Mtume anaweka mipango. Alhamdulillah, walipofika Madina wakatengeneza utaratibu mzuri wa kumpokea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu tazama, Mtume hajafika Madina, alafu siku ambayo anafika Madina wanapatikana wenyeji wa Madina wa kuwapokea wageni wa Maka, kufikia hatua kuwaambia, e bwana, wewe ni mgeni, ni ndugu yangu, sikutambui, lakini kilichotutambulisha ni imani. Mimi nina mashamba mawili, chagua shamba moja nikupe ili ulime. Mimi nina wake hawa, nitamuacha mke mmoja, akimalizika eda nitakupa umuoe wewe. Hebu angalia hii imani Mtume ameitengeneza, hata watu bado hawajamuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi wangelimuona Mtume ingelikuwaje hawa mabwana? Alafu leo sisi wafuasi hatuna mipango, ni kufeli kifikra. Mipango lazima tuwe nayo. Watoto wetu wasome Qur'an, watoto wetu washindane kwenye hadithi, watoto wetu waijue dini yao. Kila mtu awe na hamu na dini yake, na linapozungumzwa jambo la dini mtu ahisi mwili wake unasisimka, kimezungumzwa kitu kikubwa. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alquran fasta'id billahi minash shaitani rrajim a'udhu billahi minash shaitani rrajim wal 'asr innal insana lafi khusr. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'ani min al ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Hii ni Mtoro TV.